Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mfululizo wa taarifa kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko Morogoro, umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam, katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Lakini taarifa yetu leo hii mtazamaji haianzi hapa. Tuko na ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Atupele Mwakibete akitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR hapa stesheni ya Morogoro. Lakini kabla ya hapo aliweza kutembelea karakana kuu ya shirika la reli Tanzania TRC hapa mkoani Morogoro. Akiwa hapo alipata nafasi ya kuzungumza na management ya shirika la reli Tanzania TRC, lakini pia alipata wasaa wa kuzungumza vile vile na watumishi wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania TRC kwa upande wa karakana kuu pale Morogoro. Shughuli kubwa ikifanyika hapo mtazamaji ni matengenezo ama ukarabati wa vichwa vya treni vya reli yetu ya kati, reli ya MGR ama reli ya zamani kama wengi wanavyopenda kuiita. Tutazame kidogo tu kwa ufupi namna ambavyo alikuwa pale eneo la karakana kuu ya shirika la reli Tanzania TRC hapa Morogoro, na mara baada ya hapo tutarudi tena hapa na kutazama maeneo mengine ya ziara hii ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Tuko Morogoro na kazi inaendelea mtazamaji. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, nikukumbushe tena tuko na ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete akitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR hapa Morogoro. Hali kadhalika kama ulivyoona hapo karakana kuu ya shirika la reli Tanzania TRC kuna kwa ukarabati wa vichwa vya treni za zamani zile ama treni zinazotembea katika reli yetu ya zamani, reli ya MGR. Sasa mtazamaji, ziara hiyo iliweza kutia timu hapa umbali wa kilomita 192 katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Nazungumzia stesheni ya SGR ya hapa Morogoro, na akiwa hapa Mheshimiwa Naibu Waziri aliweza kutazama maeneo mbalimbali ya jengo la stesheni ya SGR hapa Morogoro, lakini pia maeneo ya ndani pamoja na nje. Lakini mara baada ya kumaliza tulipata wasaa kuzungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri yeye mwenyewe, lakini kwanza tuanze kwa mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ambaye kwa siku ya leo ni mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa idara ya uhandisi mitambo, Mhandisi Lamek Magandi. Anazungumza jinsi ambavyo shirika la reli Tanzania TRC limekuwa likitekeleza mradi huo wa kufufua vichwa kwa ajili ya reli yetu ya zamani, reli ya MGR.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewezesha TRC kupata fedha kwa ajili ya ukarabati wa vichwa. Mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari tumeshakwisha karabati vichwa 16 vya njia kuu, lakini pia kuna vichwa 7 vya sogeza tayari vimeshakarabatiwa, na upo mradi ambao unaendelea wa vichwa 9 ambao vichwa viwili ni vya njia kuu na 7 tena vitakuwa vya sogeza.
Na mtazamaji, tumerejea tena na bado tuko upande wa shirika la reli Tanzania TRC mara baada ya kumsikiliza Mhandisi Lamek Magandi akizungumza hapo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Tukisalia hapo hapo upande wa TRC, tuelekee sasa kwake afisa rasilimali watu mkuu kutoka idara ya utawala shirika la reli Tanzania Bwana Eric Foya. Anazungumza jinsi ambavyo shirika la reli Tanzania TRC limejipanga kuhakikisha kwamba kuna rasilimali watu ya kutosha wakati ambapo tukielekea katika operesheni za reli ya kisasa ya SGR. Karibu sana.
Ni watoe hofu, TRC imejiandaa ipasavyo. Kwa maana upande wa rasilimali watu imejiandaa ipasavyo. Tuna wataalamu wa kutosha ambao pia wengi walitoka kwa mkandarasi, na pia tutawajengea uwezo kwa maana ya kuwapa training, na tumeshaandaa mchakato wa training utakaofanyika. Kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro tumeshafanya tathmini ya watumishi ambao wanahitajika ni 386, na ndio hao ambao tayari mchakato wa ajira umeshafanyika utumishi. Tunasubiri kupata walioshinda usaili ili waanze mazoezi kadri mkandarasi anapoanza kutembeza kichwa chake, na si pia tuwe na watu ambao wanakuwa kwenye vituo vyetu.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, tumerejea tena na bado tunaendelea na taarifa yetu kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete katika shirika la Reli Tanzania TRC akitembelea karakana kuu ya shirika la Reli Tanzania, lakini pia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR hapa Morogoro. Tuelekee sasa kwake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete anazungumza hapa kuhusiana na lengo la ziara yake, lakini pia yale ambayo yametokana na ziara hii mara baada ya kutembelea karakana ya shirika la Reli Tanzania TRC.
Kwanza ni mshukuru Mungu kwamba leo tuko katika mkoa wa Morogoro tukikagua TRC, na ni mwendelezo wa ziara yangu katika kutembelea taasisi zote zilizo chini ya wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Nakumbuka tulifanya kikao tarehe 19 na management ya TRC Dar es Salaam, na tulitembelea mpaka kufika Pugu, na ilikuwa leo sasa nije kuona namna ambavyo karakana zetu zinafanya kazi hapa Morogoro, maana ndio karakana kubwa na ambapo pia kuna vichwa vya treni na nimeziona pia injini mpya, na kimsingi ziara yangu imekwenda vizuri. Pia nimekutana na uongozi wa TRC management pamoja na wafanyakazi ambao wako hapa Morogoro, na wameelezea changamoto walizonazo kama watumishi wa umma, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Ujenzi na Uchukuzi nimezisikia kwa niaba pia ya serikali, na nimewaahidi kwamba tunakwenda kuzifanyia kazi.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, tunaendelea bado tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri, na utakumbuka hii ni mara ya pili kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Atupele Mwakibete kutembelea shirika la Reli Tanzania TRC. Mara ya kwanza kabisa mara baada ya siku chache tu mara baada ya kuteuliwa aliweza kutembelea shirika la reli pale makao makuu jijini Dar es Salaam pamoja na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kuanzia kilomita 0 mpaka Pugu, na leo hii inakuwa ni mara ya pili akitembelea hapa Morogoro pamoja na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Anazungumza hapa mara baada ya kufika stesheni ya SGR hapa Morogoro, namna ambavyo anautazama mradi na maendeleo yake, lakini pia namna ambavyo wizara kwa maana ya serikali imejipanga kuhakikisha ya kwamba reli hii ya kisasa ya SGR ambayo hivi karibuni itakwenda kuanza huduma zake, namna ambavyo wizara ama serikali imejipanga kufungamanisha sekta mbalimbali ambazo zitakwenda kuguswa na reli hii. Tunazungumzia uchumi wa Tanzania.
Nimeridhika kwa sababu kama utakavyokuwa umeona wataalamu wako kufanya testing katika hizi station, kwa sababu station kubwa ni mbili. Dar es Salaam wamesha testi vifaa vyote ambavyo viko ndani ya majengo haya ambapo itakuwa na wanashusha abiria na kupakia pia, na sasa wako Morogoro pamoja na station zingine ndogo ndogo zilizoko njiani ziko nne. Kwa wameendelea wataalamu wetu kupita kuangalia kwamba kila kitu kiko intact. Na utakumbuka hivi karibuni mkandarasi wetu ameleta kichwa ambacho kinatumia umeme ambacho ni maalum kwa ajili ya kufanyia testing. Sasa pia niweze kutoa kauli ya serikali hapa kwamba kuna wengine kwenye mitandao ya kijamii wanaamini vile vichwa ndio vimeshaagizwa na TRC kwa ajili ya kuja sasa kufanya kazi kama reli ya mwendo kasi. La hasha, kile ni kichwa ambacho kimeagizwa na mkandarasi kwa ajili ya kufanyia testing. Testing ni majaribio kwamba je, awali tulisema treni hii itapitisha mzigo lakini pia itapita kwa kasi au kwa spidi ya 160. Je, hiyo 160 kweli inafikiwa? Inafikiwaje? Lazima ulete kichwa ambacho kitaanza kufanya hizo testing na kujua wapi panahitaji kuboreshwa na wapi pana mapungufu na wapi pako sawa sawa. Kufungamanisha biashara ya usafirishaji na biashara ya viwanda, hili jambo halikwepeki kwa sababu tumesema tunatengeneza hizi standard gauge ni kwa ajili ya kusafirisha mzigo, ndio biashara kubwa iko huko. Na pili, tunasema tunafungamanisha kati ya maeneo ya uwekezaji, na ndio maana utagundua kwamba kila halmashauri nchini hususan ambako imepita hii standard gauge kuna maeneo ambayo tayari wamefanya kwa ajili ya uwekezaji. Maanake kama mtu anahitaji kiwanda, anahitaji ufugaji, anahitaji kitu chochote kile, kinakuwa kipo karibu na miundombinu ya usafirishaji wa hiyo bidhaa ama malighafi itakayotoka pale, ili iwe rahisi kuja kwenye reli kwa usafirishaji na kwenda bandarini kwa ajili ya kwenda nchi zingine za ng'ambo.
Achuchwe. Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo nilikufahamisha awali, tuko umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam, stesheni ya SGR ya Morogoro ambayo nyuma yangu inaonekana hapo, na upande wangu wa kulia kule ni kituo cha mizigo kando tu ya stesheni hii ya abiria. Kutoka umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kwanza Morogoro, stesheni ya SGR. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuseme asante na kwa heri kwa sasa mtazamaji.